Naam, karibuni tena wapenzi watazamaji, na sasa tumefikia ule wakati ambapo tunaangalia vichwa vya habari ya magazeti yaliyotufikia mezani kwetu asubuhi ya leo, na tunaanza moja kwa moja na gazeti la Mtanzania ambalo linasema Rais dhaifu CCM 2015, Sita Mwakyembe, Magufuli na Membe katika mizani ya uadilifu. Dr. Bana asema wanamvuruga Rais Kikwete wamepwaya kiuongozi. Profesa Safari awaita matapeli wa kisiasa. Dr. Slaa wapuuza. Dawa hatari kwa binadamu zauzwa nchini. Gazeti la Uhuru, kukwama makontena bandarini, mazito yaibuka, ukwepaji kodi waanikwa, kampuni ya Kigogo yatajwa. TRA yavalia njuga, maduka yafungwa Kariakoo. Wakazi Mtwara kuuaga umaskini. Viongozi SADC wampongeza Rais Kikwete. Kinana asema elimu miradi ya uwekezaji itolewe. Gazeti la Mfanyakazi, Mtwara waonywa, wanafunzi wampiga mwalimu darasani, na kashfa nyingine jeshi la polisi. Gazeti la Majira, kodi ya ujenzi sasa yapingwa, bunge watakayoondolewa katika vifaa vya ujenzi, wadai wananchi wataweza kununua nyumba National Housing. Kesi ya Mramba yapigwa kalenda, miradi ishirikishwa wananchi, CCM yasema yataka wapewe elimu ili wajiajiri na kunufaika. Albert Mangwair afariki dunia. Habari Leo, gazeti la Habari Leo, mbunge asema mkurugenzi National Housing Corporation hatarini kuuawa, asema awindwa na matajiri walionyang'anywa nyumba walizigeuza miradi ya kujinufaisha kwa kupangisha, aomba serikali mwekee ulinzi maalum na wenzake. Mamia ya madaktari watakiwa Muhimbili, watapeliwa kwa jina la Qatar Airways. Matapeli watoa tangazo gazetini kualika waombaji ajira, waomba fedha ili kuhakikisha ajira ya kudumu. Gazeti la Jamhuri, serikali ya mnyang'anya mzungu mashamba, yamfurusha kutoka ufukwe aliyojimilikisha kinyemela, aliutumia kuuza viwanja kwa wageni kinyume cha sheria. Raia wa Zimbabwe alishauziwa na kujenga nyumba. Kataeni zawadi ndogo ndogo za wawekezaji, asema waziri. Gazeti la Jambo Leo, mkurugenzi National Housing awateka wabunge, wataka awekee ulinzi kulinda maisha yake. Profesa Tibaijuka akomaliwa kubomoa gorofa. Ujio wa Obama ni pasua kichwa. Nani anawatetea makatibu wakuu ndani ya bunge? Hayo ni maoni ya mhariri wa gazeti la Jambo Leo. Tanzania Daima, mtoto wa Sokoine alipuka, amwandikia barua Rais Kikwete ataka mwili wa baba yake uchunguzwe. Maziko ya ofisa wa bunge utata. Mkurugenzi NHC apigwa vita bungeni. JK aomba walimu toka Jamaika. Wasira mvaa Samuel Sitta, kikao cha waziri Mgimwa TRA balaa. Ngwair afia Afrika Kusini. Nipashe, waziri adaiwa kuchochea uasi. Wananchi wavamia kiwanda, wajeruhi walinzi. Ahidi kuwawekea wakili dhidi ya mwekezaji. ARV feki, madabida walilipwa kwa dola. Mbunge asema mafisadi wanamtisha mkurugenzi mkuu wa National Housing. Msumeno wa Makinda unakata upande mmoja. Mbunge awatuliza wanafunzi wa Kusini. Nageukia magazeti mahususi kwa lugha ya Kiingereza. Gazeti la Daily News linasema wakala maalumu kuundwa kwa ajili ya kuinua elimu hapa nchini, na viongozi wa SADC wampongeza Rais Kikwete kwa juhudi zake za kuleta amani katika ukanda huo. Na yule aliyepata ajali ya treni hivi sasa anaendelea kupata nafuu, ambaye ni Agnes Msoka, alipata ajali ya treni karibu na Moshi Bar huko Ukonga siku ya Jumatatu. Mawaziri waponda mfumo wa kusuluhisha masuala ya ardhi au ugomvi wa ardhi hapa nchini. Na gazeti la The Guardian lenyewe linasema spika sasa ameiomba serikali, ameamrisha serikali kuleta ripoti maalumu itakayotoa au taarifa maalumu itakayotoa jinsi ambavyo polisi wanaua wananchi wasiokuwa na hatia ili kuweza kusafisha hali ya hewa, kufuatia swali lililoulizwa na mbunge Hamad Rashid Mohamed ambaye alitaka mwongozo wa spika kufuatia taarifa iliyotolewa na naibu waziri wa mambo ya ndani Pereira Mesilima aliyesema kwamba Baadhi ya mauaji yaliyofanywa na polisi dhidi ya raia yako ndani ya sheria inayowaongoza. Jengo jijini Dar es Salaam kuvunjwa. Manispaa Ilala yampa mmiliki wiki moja tu kuhakikisha kwamba limeondoka. Wabunge wataka kodi ya VAT iondolewe katika vifaa vya ujenzi. Na tunageukia kurasa za mwisho ambazo mahususi kwa michezo katika gazeti hili hili la The Guardian, ambapo tunaona nasema Taifa Stars yafanya mazoezi kwenye uwanja wa Addis Ababa kwa ajili ya mechi yao ya Morocco, na klabu ya mbio za baskeli ya Babati itashirikisha wa timu kutoka nchi nje ya Tanzania. Tarehe tayari imetangazwa kwa ajili ya mbio za marathon za Uhuru zinazotarajiwa kuanza Disemba 8 hapa jijini Dar es Salaam kuanzia Leaders Club. Gazeti la Daily News lenyewe linasema Jamaika kuleta kocha wa riadha nchini Tanzania, na wakati huo huo chama cha riadha nchini Tanzania kina wanasii wanariadha watakaoshiriki mbio za marathon. Mchezaji Nditi aliyoko Ulaya kule anachezea timu ya Chelsea asema yuko tayari kuchezea timu ya taifa. Na Tanzania kukaribisha mashindano ya Chelsea mwezi ujao. Nipashe linasema Kibadeni aanza kuinoa Simba, Wakongo wanne waomba kusajiliwa Msimbazi. Pose na Ifua Stars mara 4 Ethiopia, kura tuzo za Kili mwisho Ijumaa, masikini Ngwaia. Tanzania Daima michezo, Kibadeni kuanza kibarua leo, Juma Kaseja aweka masharti kusaini, Manara akunwa na Stars, Julio afurahia ligi kung'oka. Zidane apewa rungu la usajili Real Madrid. Gazeti la Jambo Leo, Kibadeni aanza mambo Simba, Kagera Sugar apata mrithi wake. Stars wajifua Ethiopia. Crystal Palace yapanda ligi kuu Uingereza, Spurs yamtaka Villa wa Barca. Gazeti ya Jamhuri michezo, King Majuto asema serikali nisaidie trekta. Habari Leo michezo, Taifa Stars mguu sawa, Jamaika kuleta kocha wa riadha, Monfils Nadal wang'ara French Open. Na Torres aitwa Hispania. Gazeti la Majira, jitokezeni kudhamini Uhuru Marathon, Kibadeni atua rasmi Simba. Mfanyakazi michezo, ipo haja kuwapo kombe la FA. Uhuru michezo, Kiiza itesa Yanga Sports Club, matajiri Jangwani kumfuata Uganda, Mjamaika kufundisha riadha, Julio mpatano Kibadeni, Stewart kuifumua Azam. Gazeti la Mtanzania, kombe la Kagame Darfur, Mungu amfichi mnafiki, Ngwai afariki dunia. Gazeti la Dimba maksusi kwa michezo lenyewe linasema Senkomi asema Okwi amenivuta Simba Sports Club, Niyonzima aenda Rwanda kumpaga striker mpya Yanga, Umonyi aumia Uganda, Azam akianza likizo da, Kibadeni anza na beki Msimbazi, Mangwea afariki, Mourinho kutua na kamanda wake Chelsea. Na ukurasa wa nyuma wa gazeti hili dili Lewandowski kufahamu hatima yake hivi punde, Mourinho kutua na kamanda wake Chelsea, Rafa bosi mpya Napoli. Gazeti la Championi, Simba Sports Club yavunja benki ya msajili Okwi mpya, yamhamisha kutoka Vietnam hadi Dar es Salaam. Mangwea afariki dunia, Kibadeni aanza kazi na Wakongo wanne, Liwigi agoma kuondoka, Ngasa Msuva apokea salamu kutoka Barcelona, Niyonzima aionya Yanga Sports Club, mtanange wa bunge Simba Yanga hapatoshi. Ukurasa wa mwisho, Benitez kocha mpya Napoli, Palace ya kwea ligi kuu England, na tunamalizia na habari inayosema Mourinho atua na msaidizi wake Chelsea. Na kibonzo hapa kinasema refa uchezeshi mpira kiaki, mtu mmoja anakabwa na watu watatu, we unaangalia tu. Ndivyo kibonzo hicho kinatumalizia kuangalia habari zilizopo kwenye magazeti yaliyotufikia mezani kwetu asubuhi ya leo. Jina langu ni Kibwana Dachi, na kwa niaba ya wenzangu wote tulioshirikiana kutayarisha asubuhi njema, tunakutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa Channel 10, na asanteni sana kwa kuwa nasi.